Haya ni majokofu mabovu kutoka kwa mawakala na wauzaji wa vinywaji jijini Mwanza. Yamekuja hapa katika karakana ya kampuni ya kufungasha vinywaji baridi ya Nyanza kwa ajili ya matengenezo. Jukumu la kuhakikisha yanatengemaa ni la Martha na Nuru, mafundi wa kike wa majokofu katika kampuni hii. Leo wanaelekea katikati ya jiji kuhudumia majokofu. Nuru mwenye zaidi ya miaka 10 kwenye fani hii na mama wa familia anatoka hapa kwa usafiri wake wa pikipiki. Nami naongozana na Martha, msichana wa kati ya miaka 25 hadi 30, nadhifu na mwenye umaridadi wa muonekano. Tunafika eneo la majukumu yake ya leo.
Hapa tunaitoa huku kwenye mfumo wa kutumia hii inakuwa inawaka moja kwa moja kutumia mfumo wake huu wa kawaida.
Umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda gani?
Toka 2015 nilipomaliza chuo.
Na nini kilikupelekea kufanya kazi hii tofauti na kazi nyingine?
Nilipenda yani niwe miongoni mwa wanawake kuwa mfano. Alafu kingine niliona ni kama kazi tu zingine.
Tofauti sana na wanawake wengine ambao wanafanya kazi ambazo watu wengi wanadhania ni za kiume. Nimekukuta hapa umevaa wigi, una suruali yako, raba nzuri, safi kabisa.
Kufanya kazi kama hizi sio kuacha urembo wangu au kuacha kuwa smart. Unaweza ukafanya kazi kama hizi pia ukawa msafi, ukajipenda.
Wateja wanakuwa wanakuchukuliaje labda?
Kuna wengine unaenda wanakushangaa kwanza, wanakuhoji ulifikiria nini kuja kufanya kazi kama hizi, na wewe ukiangalia ni mrembo, unajipenda.
Imekusaidia kwa kiasi gani kwa maana ya mafanikio?
Tofauti na hii kazi pia huwa nafanya, naendelea nina fani zangu zingine kama kupamba, kupika. Kwa hiyo inanipa wigo mkubwa wa kufahamiana na watu na kuendelea kupata kazi zingine za nje.
Kwa hiyo hapo tayari sasa hivi hapo maanake inaweza ikawashwa na ikawa inafanya kazi kama kawaida.
Kwa sasa hivi hapa inaweza ikawaka.
Kwa mujibu wa msichana Martha, kila anayekutana naye akiwa kazini humshangaa. Baada ya kumaliza kazi zake, anaipeleka mahala alikoanzia fani hii. Nakutana na Bwana Sweetbet Kaigalula.
Kwa muonekano wake jinsi alivyo, mimi nilijua kwamba hataweza au ni moja kati ya wale wanaokuja kama hivyo, siku mbili anakimbia, lakini kwake yeye haikuwa hivyo. Baadaye kumpa maelekezo nikaona na yeye ana tofauti na hao vijana wengine wa kiume ambao ninao hapa, kazi anazifanya kama wao wanavyofanya. Alafu sasa mimi ndio nikaona kumbe hata wale watoto wa kike wale wanazurura mitaani humo wana uwezo wa kufanya kazi kama wanazofanya wanaume.
Sasa naelekea aliko Nuru. Ameshamaliza majukumu yake ya leo. Tunaketi chini na ananieleza mambo yanavyokuwa katika shughuli zake.
Kuna baadhi ya wateja unapofika kuwaeleza mimi ni fundi, kuna mwingine anakuambia hapana, huwezi kufanya kazi hii. Lakini unapomuomba akupe nafasi, umuonyeshe makali yako, ndipo anakubali kweli wanawake tunaweza.
Kwa mfano kisa gani umewahi kukutana nacho cha tukio kama hilo?
Kwa mteja mmoja, kwa nimeagizwa na ofisi nikamtengenezea friji yake. Nilipofika pale kwa kweli alitoa matusi kwamba siwezi, inawezekana nimekuja kumchunguza. Mimi sio fundi, nirudi nilikotoka. Nilipotoa vitambulisho vyangu, nikatoa na vifaa vyangu vya kazi, basi ilibidi akubali. Alivyo.
Hakuna kazi ambayo umewahi kufanya ikashindikana?
Kwa kweli haijawahi kushindikana, ndio maana naitwa dada mkubwa.
Kutoka katikati ya jiji wanakohudumu Martha na Nuru, narudi katika karakana ya kampuni ya kufungasha vinywaji baridi ya Nyanza. Bwana Ticha Bartazari, mkuu wa kitengo cha majokofu, ananipa ushuhuda wa utendaji kazi wa wanamama hawa.
Jinsi wanavyopiga kazi huwezi kuwatofautisha wa kike na wa kiume, na wana uwezo wa kufanya kazi hata zenye wakati mwingine wavulana hawezi fanya, na kazi ukikuta imefanyika huwezi kutofautisha kwa sababu kazi ni ile ile. Wanawake wanaweza, kweli wanaweza.
Lakini isingekuwa rahisi kwa Martha kufanya kazi yake hii ya sasa kutokana na kukatishwa tamaa na karibu kila anayemzunguka isipokuwa mama yake mzazi tu.
Mamangu anafurahi sana kufanya kazi hii, maana yeye ni mojawapo ya mtu ambaye alinipa courage kubwa na yeye ndo alipenda nisomee fani kama hii.
Nuru pia, licha ya ukongwe wake katika kazi hii, hana simulizi tofauti sana na Martha.
Kwa kweli kwanza nimpongeze tu mume wangu, amekuwa mstari wa mbele kunitia moyo katika kazi hii. Sijawahi kuona kunyanyapaliwa kokote kule. Zaidi ya hapo ananipa moyo na anaichukulia hii kazi kama kazi zingine.
Hao ndio Martha na Nuru, Wanawake wanaoyanusuru majokofu mabovu ya kupoza vinywaji baridi na kurahisisha wanywaji kufurahia vimiminika hivyo katika hali waipendayo zaidi, hali ya ubaridi. Mimi ni Hemed Mohamed.